Naam, mtazamaji wa Chikala Digital, leo kwenye Chikala Digital tumekuletea segment yetu mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la The Inbox. Na leo hii ndani ya The Inbox tumepata nafasi ya kukutana na mdada ambaye mara zote tumekuwa tukimwona kupitia mitandao ya kijamii akiwa na content mbalimbali, lakini nikaona isiwe shida leo nipate wasaa wa kukutana naye na kuweza kufahamu mtizamo wake kuhusiana na jambo moja muhimu sana ambalo pengine watu hawalifahamu kutoka kwake. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, za wewe?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Chikala Digital, unafahamika kwa majina gani?
Ndio. Mimi kwa majina naitwa Selister Emmanuel, napatikana Newala mjini, ni mkazi na ni mzawa wa Newala mjini. Yeah.
Labda shughuli zako ni nini labda?
Mimi shughuli zangu ni mfanyabiashara, namiliki TIN number.
Ndio. Unamiliki?
TIN number na leseni ya biashara.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nje ya biashara nini hasa unakifanya kingine?
Mimi nje ya biashara ni mtangazaji wa Newala FM, lakini pia ni content creator, ni Makonde jasiri ambaye nimeamua kupaza sauti yangu kwa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, lakini napaza hiyo sauti kwa lugha ya Kimakonde.
Sawa sawa.
Yeah.
Twende hapo kwa nini labda umeamua kupaza sauti kwa kutumia lugha ya Kimakonde? Pengine watu wanaweza kujiuliza kwa nini.
Sababu ya kupaza vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii kwa lugha ya Kimakonde ni kwamba Kimakonde kwa upande wangu mimi kwenye makuzi yangu ilikuwa inachukuliwa kwamba ni lugha ambayo mtu ukiongea unaonekana ni mshamba sana, ni mtu ambaye umechelewa. Yaani kutoka tu mbele za watu na kuanza kuzungumza Kimakonde miaka hiyo iliyopita ilikuwa ni kitu fulani hivi cha ajabu. Nakumbuka pia wakati nasoma tulichora mstari mimi na dada yangu kwamba tukifika maeneo fulani, maeneo ya shule, hatutaki kuzungumza Kimakonde. Kutokana na walikuwa wanatucheka tukiongea Kimakonde, yani unaonekana wewe vipi, mbona unaongea Kimakonde? Yani na haikuwa jambo rahisi sana kwa msichana au mwanamke kutoka kwenye mitandao na kuongea Kimakonde. Tumewaona wote ambao wametangulia mbele za haki, Halila Tongolanga, Wakundambanda, Litimba. Wao walikuwa wanajaribu kuzungumza Kimakonde, lakini hakuwahi kutokea mwanamke mbele ya kamera na kuzungumza Kimakonde.
Sawa sawa. Pengine kwa wakati huu, kwa hivi sasa, jamii inakuchukuliaje pale ambapo nazungumza Kimakonde, lakini pia umekuwa ukitengeneza content mbalimbali kwenda kwa watazamaji, wanakuchukuliaje, labda mapokezi yakoje?
Yeah. Kwa watu ambao wako mbali na mimi wanaona ninachokifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu naendeleza kudumisha tamaduni za Kimakonde. Wengi wao wanafurahi, lakini kuna wengine ambao wanabeza na hawawezi kukosekana kwenye kufanya kitu bora.
Sawa sawa.
Hawawezi wakatokea wote wakawa watu wanapongeza, lazima wabezaji wapo, na wanaobeza pia najaribu pia kutafuta title yao na nawachapa humo humo kwamba wewe unabeza na nakuchapa humo humo unabobeza.
Yaani idea ilitoka wapi? Labda wazo lile la kufanya hichi kitu wewe kwako ulilitoa wapi?
Idea ya kufanya hichi kitu, nilikuwa tu nimekaa siku moja, nimekaa. Baada ya kukaa, kwanza ile siku yangu ilivyoanza, nilitembea kwenye migahawa kama mitatu hivi. Natafuta vitumbua. Katika hiyo migahawa mitatu niloenda, ni asilimia kubwa ya wateja walikuwa ni wanaume.
Ndio.
Kila mwanaume ambaye anakuja pale mgahawani anasema naomba paja, naomba na juisi, nipe na chapati, nipe na maziwa. Katika akili yangu ya kawaida nikawa najiuliza kwamba ina maana huyu anakula hapa paja, supu, juisi, sambusa za nyama, kweli nyumbani ameacha kuku? Nikapata majibu, sio kweli jamani. Haiwezi kuwa kweli, haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa kweli, yes.
Lakini pia kitu kingine nikasema kwamba mbona kuna wanaume tupu kwenye hii migahawa, ina maana wanawake wengi sio wako nyumbani, lakini kilichopikwa nyumbani tofauti na hichi ambacho kinaonekana hapa kwenye mgahawa.
Ndio.
Basi mimi nikakaa nikajirekodi clip yangu ya kwanza.
Sawa sawa.
Kwa kweli nilivyoona tu mapokezi yake ni makubwa, nikaona hii sio ya kuacha, hii ni ya kugandamiza. Kweli nikagandamiza.
Sawa sawa. Pengine mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Chikala Digital, kwa mara ya kwanza kabisa The Inbox imepata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Ndio. Ndio.
Na content ya kwanza unasema hiyo ndio ilikuwa idea mara baada ya kuona kuna watu wanaagiza paja sio nini kwenye migahawa.
Ndio.
Sasa chukua nafasi hii, ujumbe ule ule ambao kwa mara ya kwanza kabisa uliwafikishia kupitia mitandao yako ya kijamii, sasa tunataka tusikie kupitia The Inbox ndani ya Chikala Digital, ukiwafikishia kupitia kwa lugha ya Kimakonde, ilikuwaje?
Ndio. Aha. Sawa, ujumbe wangu ni kwamba wanaume wa Kimakonde tabia zenu, yani baadhi yao tabia zao sio njema na sio tabia za kupendeza. Unaenda mgahawani, unaagiza, nipe juisi, nipe supu, paja na vipapatio, nipe na chapati tatu na chai ya maziwa na maji makubwa ya baridi. Lakini wakati huo nyumbani umeacha shilingi 2000 mama mtu apike matembele, na ukirudi unasema kwamba mboga haijanoga, lakini wakati huo ushakula Paja huko mgahawani ushakula maji zako baridi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuzungumzia kwamba watengeneze kitu kinaitwa usawa, kwamba wewe unajua kabisa ukiamka asubuhi unaenda kunywa supu, paja, chapati na kila kitu. Basi nyumbani usilazimishe watu wapike matembele kila siku, usimfanye yule mama wa nyumbani awe na ufinyu wa bajeti wakati wewe unaenda kudumbua 7,000 asubuhi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuambie basi kwa Kilugha, pengine na yeye ujumbe ufike tena kwa Kilugha.
Ndio. Malume machimakonde tabia yenu jinihopeja. Ukaenda kugahawa pelika nataka supu, juisi, chapati, ukaya mneke 2,000 ya matembele. Ah, uhakwa bwana.
Bwana sawa, mtazamaji wa Chikala Digital kupitia The Inbox, kama ambavyo tumemsikia hapa, huyu ni mdada ambaye amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kuweza kutengeneza content mbalimbali. Sasa leo The Inbox tulipata wasaa kuzungumza naye, na kama ambavyo tumemsikia ujumbe ambao alikuwa anakusudia kufikisha kwa wale wote ambao walikuwa wanafuatilia mitandao yake ya kijamii kuhusiana na tabia zile za kina baba.